Baridi mtoto wangu.
Ngoja kwanza.
Nini tena?
Blaza, yule bwana dalali ndo anakaa nyumba hii hapa.
Hapa eh. Basi mwanangu naomba uniitie. Kuingia ndani si unajua jaa huyu mtu yuko na mkewe nini?
Basi sawa.
Ah.
Ah, bwana dalali.
Naam naam.
Na mgeni wako hapa kakaji anakusubiri.
Ah, poa, mwambie nakuja.
Haya, poa. Amesema anakuja.
Da, basi poa mwanangu. Shukrani sana. Mungu akubariki yani imeisha hii.
Sawa, pamoja. Hamna shida.
Ah, mheshimiwa.
Niambie.
Ah, safi. Kwema brother.
Akwema, mambo vipi?
Ah, safi nashukuru Mungu.
Zatoka siku ile.
Ah, nzuri.
Za nyumbani.
Ah, nzuri pia.
Makazi mapya anasemaje?
Ah, yapo Mungu anasaidia.
Naona sasa hizi unafurahia maisha tofauti na kule ulipokuwa unakaa.
Jua bro.
Ningejua nini tena? Eh?
Ah.
Sina kazi mbaya mie, eh?
Ujue tu kilichonileta.
Niambie shida nini?
Blaza ndo nakaa huko.
Mimi nakaa huko.
Hapa kwako.
Mimi ndo nakaa hapa.
Umejenga.
Hapa nimejenga ndio.
Aisee, hongera bwana.
Asante.
Sasa blaza, mimi bwana kuna jambo limenileta hapa.
Niambie.
Bwana mimi nina changamoto.
Changamoto gani tena?
Changamoto ni ile nyumba ya Mkalimbuzi ulionipeleka ile. Mimi nilikuwa naomba ukaongee nao kama kutakuwa na uwezekano wanirudishie kodi yangu ya miezi iliyobaki.
Mhm. Sasa hilo zito. Mbona ghafla tena hivyo? Shida nini?
Shida sio ghafla. Shida bwana, pale kuna sheria alafu kuna kama mauzauza hivi.
Unauza gani tena?
Ah! Ile nyumba bwana ile ina sheria bwana.
Mhm.
Ile shule unajua? Sasa nikaona ili mambo yasiwe mengi, bora nikufuate wewe dalali uliyenipeleka ili unajua ukiongea nao tu akishindikani kitu.
Aha.
Wakirudishia hata hela miezi iliyobaki, nikaichukua ile. Alafu ukijumlisha na vitu vidogo vidogo nini na nini, mimi naondoka.
Aha. Ah, sasa sikiza nikwambie. Cha kwanza kabisa, siku ile nilipokupeleka pale, mimi niliondoka na Mkalimbuzi.
Ndio.
Nikakuacha na mkewe, mama mwenye nyumba, mkabaki mnaongea.
Ndio.
Na sheria akakupa. Kingine mimi sihusiki na hayo mambo. Kazi yangu mimi ilikuwa kupeleka chumba. Chumba kama kibovu, ukuta una nyufa, una nini. Hapo kweli ndio ungekuja kuniambia umepeleka chumba kibovu. Mauzauza mimi nahusika nao vipi? Mimi najua umekuja hapa unaniletea mtu mwingine nimpeleke kwenye chumba, kumbe unaniletea hayo mambo. Wewe bwana ji vipi wewe? Sasa mimi nahusika vipi na hayo mambo ya nani? Ya sijui mauzauza. Mimi nahusika nayo vipi?
Blaza wewe si ndo dalali?
Ndio mimi ndio dalali.
Sasa mbona kama unakuja juu hivi unaupiga mwingi? Wewe ndo dalali.
Nashangaa.
Pale ndo umenipeleka wewe. Cha kufanya ni wewe namna ya kwenda kuongea nao kama ulivyonishawishi mimi kwamba chumba kipo.
Aha.
Kawashawishi wale baba na mama wale. Bwana mwambie bwana kakaji bwana anataka kodi ya miezi iliyobaki, anataka kuhama.
Aha.
La sivyo wanitolee zile sheria. Zile sheria zimekuwa ngumu sana kwangu, zinaanza kunishinda.
Sasa mimi nikiwafuata wale nitakuwa kama vile nawapangia kuhusu nyumba yao, namna ya kuendesha nyumba yao, wana sheria zao. Kwa hiyo mimi pale mimi sihusiki. Mimi dalali na sheria zangu, nisikudhulumu, usinidhulumu, na ndio maana nikakupeleka kwenye chumba ukanipa hela yangu, na baadaye nikapewa tena hela yangu nyingine ile, umeona eh? Lakini sasa mimi kuhusu sheria za nyumba, mimi hapo sihusiki. Hapo ni mkataba wako wewe na mwenye nyumba wako. Sawa? Kama sheria ngumu unamueleza yeye, mwambie bwana mkubwa, hizi sheria bwana kwangu ngumu, emlegeza. Kwa hiyo ongea naye yeye. Huo ndio ushauri mimi ninakupa, lakini kwa mimi siwezi kukusaidia chochote. Na hapa yani nimefanya kama bahati yani. Nilikuwa natoka na kwenda kumwahi mtu mwingine huko, nimpeleke sehemu. Umeona eh? Sasa angalia sije ukanipotezea. Mimi najua umeniletea mtu hapa, kumbe unaniletea malalamiko kama hayo hapo. Sasa mimi nikusaidie, mimi mganga mimi hadi nikatibu mauzauza. Eh? Wewe bwana ji vipi wewe bwana? Eh?
Kwa hiyo ujinga, si ndio?
Sasa sio ujinga. Wewe mteja wangu mimi siwezi kukutukana. Ila nakwambiaje? Kwamba hilo mimi halinihusu. Hilo ni wewe na nyumba wako, mimi sihusiki. Sawa eh?
Alafu unajua mwanangu nilikuwa nakuheshimu sana, lakini sasa tunapoelekea naona kama unataka tuje kugombana.
Sasa mimi nimekosea wapi?
Umekosea mimi kufuata yule baba mwenye nyumba wewe ndio kaongee naye kuhusu swala la kumrudisha mimi kodi ni gumu, au kumfuata yule baba mwenye nyumba kaambia na watoto wake sijui kisasha kinani kile na mkeo, nenda kaongee nao bwana, kaambie bwana hapa bwana blaza naona masheria magumu, akupunguzia, niache mimi niwe free kwa sababu kama kodi nimewapa wakae nayo, waniache mimi na maisha yangu, lakini wasinipangie cha kufanya ndani ya ile nyumba, nitapiga mtu.
Mhm. Tulia, tulia, wala usio mkali.
Nakupa option ya kufanya. Option ni hii. Kurudia process upya, ulete tena hela, tukutafutie chumba kingine pale uhame.
Sijakaa hata mwezi hujaisha, hela natoa wapi mimi?
Ndio, kwa sababu unavunja mkataba. Swala la wewe, ingekuwa yeye ndio anataka kukufa, ndio anakuhamisha wewe uhame, angekurudishia kodi ya miezi 3 ili utafute chumba akakupa na notes. Lakini kwa sababu wewe ndio unataka kuvunja mkataba, hilo tena gumu wewe kurudishiwa kodi yako. Umeona? Wewe si ndio unavunja mkataba bwana. Kwa hiyo lete tena pesa, mimi nikupeleke kwenye chumba kingine pale uhame, ila kuhusu hela kurudi hilo gumu.
Unamtetea.
Ah, si mtetei, mimi sinajua, mimi dalali najua sheria.
Hata kama ila unamtetea. Sasa tusiongee mengi.
Aha.
Kama utafanya hiyo shughuli kafanya. Kama utaongea nao kuhusu hela ongea nao.
Ah.
Kama utaongea nao kuhusu sheria ongea nao, mauzauza ongea nao. Kinyume cha hapo, wakisubutu tena kunipangia sheria kama hela hawajarudisha, bro, nitachowafanya kwanza nitamzingua yule, nitakuzingua nao uliyenipeleka pale, kwa sababu kama pale pana matatizo wewe ulikuwa unayajua, ndio maana umenibeba umenipelekea mimi matatizo.
Mhm. Eh.
Mimi nitadili na nyinyi wote wawili, alafu tuone kama mnanimudu au mnanichukulia poa.
Ah ah. Kwa hiyo unakuja kunitisha nyumbani kwangu. Unaletea vitisho nyumbani kwangu. Zindiko langu hapa wewe unalijua? Hadi unaleta vitisho hapa. Wewe unajua mimi nimejipangaje hapa? Eh? Sasa tulia. Nenda kaongea na mwenye nyumba yako, ukamueleze kuhusu hizo sheria, mwambie akulegezee hizo sheria. Kwa hiyo mimi hapo tena sihusiki. Sawa eh? Nimekwambia cha kufanya hapo ni wewe kurudisha au kuleta tena pesa tukutafutie chumba kingine.
Basi brother, ongea nao. Jaribu.
Mimi nakwambia fanya hivyo. Sawa?
Basi nawe jaribu kuongea nao.
Nitajaribu. Basi kwa kurudisha basi nakwambia nitajaribu. Nitajaribu.
Ah, mimi naenda bro.
Haya haya. Ah, kazi zetu hizi bana. Yaani mpangaji akisumbuliwa huko anakuja kunilalamikia mimi dalali. Mwenye nyumba naye akisumbuliwa na mpangaji sasa analeta gharama kwa dalali. Hizi kazi zetu hizi. Haya bana, ngoja ni mwai na huyu.
Sasa mke wangu, mbona mtu mwenyewe anachelewa mpaka saa hizi eh?
Dalali eh?
Ndio.
Yaani watu kama hao sio kuwategemea. Kakuweka sana mume wangu muda mrefu hapa.
Sasa usiseme kaniweka bwana, kaniweka kivipi? Sasa sema kachelewa. Sema kachelewa, kaniweka vipi mke wangu?
Basi kachelewa, haya ameisha kachelewa.
Kachelewa. Sasa mpaka sasa hivi hajarudi.
Kuniweka siwezi kuweka wewe.
Mambo kama sasa tunacheleweshana. Mimi nina shughuli nyingi za kufanya saa hizi.
Mvumilie. Unajua tena mambo ya madalali, kila mmoja anatafuta sasa hivi.
Ya, karibu bwana.
Hodi hodi.
Karibu kabisa.
Asante, asante.
Karibu dalali.
Karibu.
Asante.
Karibu kae hapa.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante. Habari ni za hapa jamani.
Safi, vipi hali bwana?
Ah, safi za hapa.
Ah, umetuchelewesha lakini.
Ah, samahani kwa kuwachelewesha. Si unajua kazi zetu hizi mizunguko mingi.
Tuendelee. Ndio.
Mm.
Tumesikia unakuja hapa, mimi nikasema huyu dalali huyu vipi huyu? Kwa sababu kutudai hatudai.
Ah, ndio.
Vyumba kwangu vimeisha. Sasa anasema anakuja tena kukutana na sisi, nini tatizo?
Yaani kweli? Ah, ni kweli.
Nikamwambia mke wangu leo inabidi tuwepo wote. Tumsikie dalali ana shida gani?
Na ndio mimi hata safari zangu sijaenda.
Hajaondoka huyu.
Nakaa na kusubiria wewe dalali.
Sawa sawa. Sasa
Labda mtuletea mpangaji mwingine kwa sababu nashaka kama mpangaji mwingine mbona ndani vyumba vimejaa.
Vyumba vimejaa.
Tatizo nini dalali?
ya ni kweli. Ni kweli wala
Au kuna mzigo labda umemletea mpangaji wako labda.
Ete maneno sasa bwana dalali.
sasa bwana mbuzi, mimi nimekuja bwana.
Ndio.
Nadhani nilikufahamisha kwamba nitakuja nyumbani kwako.
Naam.
Ehe, nikwambia nitakuja nyumbani kwako kwa sababu kuna mpangaji wako pale mimi nilimleta.
Ndio kakaji.
Ndio wa mwisho huyo.
Ndio.
Nilimleta.
Ndio.
Kwanza yupo au hayupo?
Kakaji alitoka.
Kakaji katoka tangia asubuhi
Ametoka,
Katoka eh?
kwenye mizunguko yake.
ametoka.
Sasa kakaji bwana ameniambia kwamba tokea amie nyumba hii basi amekuwa ni mtu wa kupata matatizo sana usiku akilala.
Mke wangu, unazo taarifa hizo kweli?
Lakini dalali, wewe umeleta watu wangapi humu ndani kwangu? Mpaka leo yeye awe na matatizo, hao wengine hawana matatizo yote.
Ah, sasa yeye ndo anavyoniambia hivyo. Mnamzuia hata asilete mwanamke hapa.
Ehe, hapo kwenye kumzuia ni kweli. Tumemwambia hivi, akitaka kuleta mwanamke awe ameoa, kwa sababu akiingia na mimi sitaangalia.
Hebu tuache mume wangu. Kwa hiyo anatakaje? Maana mimi naona sasa hivi mshanitibua ujue hapa nilipo. Anatakaje mpangaji wangu?
Anatakaje?
Yeye anachotaka ni ahame, anaomba mumrudishie pesa zake basi ahame.
Yaani hapo kipande hiko cha pesa tu. Sikuelewi, unajua dalali? Kipande cha pesa hapo sikuelewi.
Hela. Sasa mimi hela zote nishamkabidhi mke wangu. Si unaona anavyomelemeta anavyong'aa?
Yaani hapa pesa ikifika, mume wangu akipata pesa kwanza inafikia kwangu mimi upo. Subiri tu mpangaji. Hapa pesa hakuna.
Tumrudishie hela.
Subiri mume wangu usiwe na pressure, tulia.
Pesa zote we.
Namwambia kweli dalali, hapa pesa kwanza hakuna. Upo? Pesa mume wangu yote kashanikabidhi. Nimelipa vikoba mie, nimenunua vijora mimi ninavyoniona na pesa zingine hapa nipo nataka, yani mambo mengine nataka niyafanye.
Unaona? Unaona? Anang'aa.
Mume wangu yule mama nani, mama Jamila yule anatudai 7,000 yake ya mchezo.
Ndio.
Tuna siku ya tatu hatujapeleka.
7,000, 70,000 ile.
70,000 ilikuwa eh?
70,000.
Ndio, hata mimi nakumbuka hiyo. Itabidi baadaye tufanye mishemishe tufanye, tuipeleke ile pesa.
Tupeleke.
Kwa hiyo kiufupi dalali hapa hela hamna.
Sio umeelewa kipande hicho?
Labda cha kukusaidia bwana dalali ni hivi, mwambie hivi, akitaka kuhama ahame hata leo. Lakini swala la kurudishiwa pesa haturudishi. Nimeshamkabidhi mke wangu tayari.
Kwa hiyo ujumbe mimi nitakaompa kwamba hela mrudishi, akiamua kuhama yeye ahame.
Ehe. Ahame tu hata leo akitaka kuondoka.
Hata leo, hata leo. Lakini pesa hairudi bwana.
Au mume wangu dalali hujamlipa hela zake?
Dalali kapata hela zake huyu. Si huyu muulize mwenyewe.
Kumbe tatizo nini dalali? Mimi nasemaje? Jamani mimi hapa tena masuala tena sitaki kuyaongelea kwa sababu na mapishi yangu wapi? Ndani. Kwa hiyo niache mimi nikafanya mambo yangu, nyewe wanaume kwa wanaume malizaneni, lakini kwa pesa dalali hairudi.
Si unaelewa? Kwa hiyo mke wangu wewe kapike bwana sasa hivi.
Mimi naenda kupika mume wangu, subiri chakula nakuwekea.
Sawa, mimi nasubiria chakula. Bwana umesikia maneno hayo?
Ndio.
Pesa kurudi hairudi.
Hairudi.
Akitaka kuhama ahame tu hata leo. Lakini kwa swala la pesa kurudishiwa hairudi. Tunaelewana dalali?
Basi sawa, mimi nimewaelewa.
Umetuelewa?
Mimi nimewaelewa, mimi nashukuru sana. Ujumbe wake mimi nitampa. Kama alivyonipa ujumbe nimeuleta, naye pia nitampa ujumbe. Lakini mimi kazi yangu mimi ni dalali tu. Mimi kazi yangu nishamaliza.
Pesa nini?
Hairudi.
Tena unaongea kwa herufi kubwa, hairudi pesa hiyo. Nimeshampa mke wangu na kaenda kupika sasa kuandaa cha mtume.
Sawa.
Unakijua cha mtume wewe?
Basi sawa, mimi nawashukuru sana.
Haya.
Mimi nawashukuru sana, ila siku nyingine zikitokea dili zingine msisahau kuniambia.
Basi hamna tatizo, sawa.
Mimi naomba niwahi niende zangu kijiweni pale, maana huenda kama natafutwa pale. Afu nikawa sipo tena.
Haya. Unaweza kawahi, lakini mke wangu kaenda kuandaa kule mambo fulani.
Asante, asante, asante.
Cha mtume.
Mimi nashukuru, siku nyingine.
Mimi nakaa hapa nasubiri cha mtume.
Ni hapa kwangu, hapa kwangu. Siku yoyote mimi nitakula hapa.
Haya bwana, hata mimi nipumzike nasubiri cha mtume.
Hapa kwangu. Au sio? Haya bwana, sema nini? Tusinyimane dili bwana.
Dili mimi nitakupa.
Haya malalamiko ni ya kawaida sana.
Tena ombea huyu kakajia ame hata leo. Dili unapata tena wewe hapati mwingine.
Sawa sawa. Chumba kibaki wazi, wewe nifahamishe.
Nakufahamisha hamna shida.
Haina shida.
Haya bwana.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Wewe vipi saizi uko wapi? Unafanya nini mpaka saizi? Saa 2 mpaka umetulia hivi.
Na chat.
Una chat na nani saizi? Wewe hujui ni muda wa kanisani? Unashindwa kwenda kanisani? Umefuatwa siku ya Ijumaa umesema mimi sio Muislamu, ni Mkristo. Leo siku ya Jumapili unashindwa kwenda hata kanisani? Kijana vipi? Unakaa hapa kazi yako ni kuchat na wanawake? Unategemea nini maisha yako wewe? Mtoto wewe. Hivi kwa nini unaletea usumbufu? Unajua unasumbua sana humu ndani humu. Unalijua hilo?
Nisamehe.
Unasumbua sana na tunataka leo hapa uinuke uondoke zako kanisani. Kwanza usafi ndani umefanya?
Nimefanya.
Umefanya wapi na wapi?
Nimedeki choo, nimedeki koldo, nimedeki sebleni na nje nimefagia.
Umetumia sabuni lakini? Maana kuna sabuni nimeiweka pale.
Sabuni nimeiona.
Na ole wako niingie ndani kukute kuchafu, utanijua mimi nani. Na ndio maana kwa ufuatishe masharti ya ndani ninavyoelekea. Ukikosea masharti ya ndani basi cha moto utakiona. Umenielewa sijui? Nataka ujiandae uende kanisani. Tena sasa hivi. Si umenielewa mtoto wewe? Maana wewe msumbufu wewe jamani wewe.
Nimekuelewa.
Hivi wewe umetolewa wapi? Mimi nitamwita dalali wako niende kwanza nikamuelezee. Mbona una matatizo kama hivyo? Mimi siwezi kukaa na watoto kama nyinyi wapumbavu wapumbavu. Naomba jiandae uende zako kanisani. Sitaki ukae hapa tena. Na naenda sehemu yangu nikirudi hapa nisikukute.
Sawa mama, naenda.
Msikilize mama anachokwambia. Unatujua?
Muna mambo mzima.
Poa mzima. Ha, hii si Biblia hii.
Biblia.
Makubwa.
Tena makubwa.
Tangu lini haya mambo?
Ndugu zangu, pale nilipohamia kwa Mkalimbuzi ndugu yangu. Mimi si Muislamu.
Nakujua.
Unanijua.
Eh.
Kufika pale ndugu yangu, siku ya Ijumaa nikaambiwa niende msikitini.
Eh?
Nikazuga mimi Muislamu na mimi Mkristo.
Eh.
Dini nikaivua.
Eh.
Jumapili leo kanikurupusha, we ndugu vipi? We si Mkristo umesema? Jumapili nenda kanisani.
Oh.
Usipoenda kitachokukuta utakijua.
Mama.
Sasa je, wewe ni dini yako ni Muislamu?
Ndio.
Ushanielewa? Lakini leo hii umechukua Biblia umeenda kanisani. Ushanielewa? Maanake hapo ushaipindua dini nje ndani. Ina maana kwamba kujisemea watoto wa mjini. Ushanielewa? Amedanga. Kwa hiyo anadanga hadi kwenye dini. Wewe mdangaji hadi kwenye dini unadanga.
Anani abadilika badilika.
Eh, habari gani hizo?
Usipotimiza yale masharti. Unaona sasa hivi nachomekea.
Kweli naona hata mashallah.
Mavadi mdundo.
Sasa wewe unatukana. Muna kuwa yaone.
Kweli ni hao.
Usipotimiza yale masharti kitacho kukuta. Wale jamaa wana vitu wanavyonifanyia. Unaenda kanisani. Umbishie nani?
Sasa mimi nataka nikushauri kitu kimoja ndugu yangu, sawa? Kutokana na hayo matatizo yako. Yayo ni makubwa ujue, usichukulie kitu rahisi rahisi ujue. Hayo matatizo yako ni makubwa. Sasa mimi naomba unitafute au mimi nitakutafuta wewe.
Yaani hata huyu akijisahau inabidi wewe umtafute tu. Mambo yashakuwa magumu haya. Yaani mpaka anaingia kanisani ukiangalia huyu Muislamu.
Kabisa. Mimi nitafute au nitakutafuta.
Sawa.
Sawa?
Twende.
Ila nakuonea huruma kwa sababu sasa nakuchezea chezea sana.
Sisi tunaenda. Twende bwana.
Wewe mimi sichezee wewe.
Pole sana kwa kuchezewa bwana.
Wewe uyaone.
Twende Mikei, usimtane tane matano.
Anachezewa.
Kijana, sogea hapa. Usiniogope. Leo umeenda kanisani? Umeharibikiwa nini? Umeumia? Umepungukiwa? Kuna sehemu kote ulikomogeka? Na leo ungerudi na kidonda leo ningekiguza mpaka ningekupona. Au ungerudi na homa leo ningekupa mipanado hiyo mpaka ungejisikia raha. Sasa ndo vizuri. Kwa sababu nilikufuata siku ya Ijumaa uende msikitini, umeshindikana. Leo siku ya Jumapili nilijua tu weza ni kanisani, uende ukasali. Sio unakaa tu kazi ya kuchati chati. Inakuwa sio vizuri na ipendezi mwanangu. Haya maisha ndo nataka mimi katika nyumba yangu. Ufuatishe masharti ya humu ndani. Yamekushinda unaweza ukaenda. Leo umepigilia mwanangu ili shati lako jinsi ulivyopigilia nimelipenda, sio siri. Na nimepata taarifa zako. Ulikaa kipawa mbele. Kwenye benchi la mbele ndio kwanza wewe. Umekuwa kama yule mchungaji au baba mchungaji. Ona ulivyopendeza na Biblia yako. Yaani namna hiyo inavyopendeza. Kwenye nyumba yangu unafuata maadili. Kama Mkristo fuata maadili yako ya Kikristo, kama Muislamu fuata maadili yako ya Kiislamu. Sio, umenielewa? Nidhamu ndani ya nyumba ni muhimu. Sasa unavokaa hapa una chati chati sio na nani na kwa sio vizuri. Na light kama ungeendelea leo usingeenda kanisani leo. Cha moto ningekuonesha. Na ungenijua mimi kama mwenye nyumba au mpangaji mwenzio. Upo? Sio nikalia kimya unaniangalia tu unanitolea macho. Mimi ndo mama mwenye nyumba. Karibu nyumbani, Jumapili njema.
Umeelewa ndugu yangu? Kwa sababu unasema hii nyumba ina yani ina maruerue, sisi tunataka maruerue kule kwetu. Mazinginzong, mazingzong.
Mazingzong.
Sasa hiyo nyumba sio mzuri. Kama inawezekana. Sawa? Dai kodi yako, uhamie nyumba nyingine.
Mimi nishamwambia kama inawezekana wanirudishie hela yangu, mimi niende nikatafute nyumba nyingine. Wanakaza.
Ah. Sasa kumbe wakorofi.
Ha? Yaani wanavyodai wao, mimi ndo mkorofi. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anasema zile sheria eti za kujenga kwamba kwa kuwa sisi tumelelewa na wazazi tofauti, tuna tabia zetu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeenda pale kama tuna tabia mbovu, anataka atulee tuishi katika maadili, yaani tuwe na nidhamu njema. Lakini sasa mwanangu hadi mademu, nyumba yangu, kodi yangu, midemu ananipangia kwamba eti niwe ndo niingize mwanamke.
Sasa yes, wanaleta nini mbwai? Eh? Kila mtu anakukolomea wewe. Watakuja kukutoa roho. Utakuja kufa bure. Sijui unanielewa?
Alafu yani wale, yani pale kwenye ile nyumba, baba mkubwa, mama mkubwa, mtoto mkubwa. Yani pale hajulikani baba nani, mtoto nani. Yani pale wale wote wanakoroma rafiki yangu.
Ah. Hao watakuja kukutoa roho. Pale ama.
Niame.
Ama sio nyumba ile.
Sasa ila hawezi kurudisha wale.
Hawezi kurudisha hela. Kama hawezi kurudisha hela, ushanielewa? Wao wanakupanda kichwani. Sasa na wao unabidi wapande kichwani. Kama hataki kutoa pesa, sawa, na yale masharti bado yanang'ang'ania. Hiyo sasa nataka vita. Kama vita vita tu baridi.
Mimi nimekuelewa. Yaani sasa hivi sasa ni kukaza. Sasa mimi ninachotaka kufanya, mimi naenda kiustaarabu kwa yule mzee. Nikifika pale naongea naye kiustaarabu kama walivyosema. Bwana, hapa kuna 1 2 3, mimi naomba mrudishie hela yangu niende nyumba nyingine. Sasa wakigoma ndo tunafanya mazingzong.
Sasa je?
Hiyo imekaa poa.
Yaani hiyo poa tena bomba. Yaani nikizungumzia bomba bomba, sizungumzii bomba la maji.
Yaani bomba iliyonyooka.
Yaani bomba. Sijui unanielewa?
Hilo limeisha.
Yaani bomba, yaani imeisha kabisa. Fanya hivyo, usilegelegee bwana, eh? Nakuaje bwana?
Unakuwa kama mlenda bwana. Mkazakaza kidogo bwana.
Itabidi nijikaze. Nisipojikaza nitakazwa.
Tena utakazo vibaya.
Basi baba, basi.
Sasa bwana umetuita muda mrefu hapa kuongea yeye uongei, umekaa tu. Maana yake nini eh? Unajua kwamba watu na shughuli zingine hapa za kwenda kufanya saa hizi? Eh? Mpaka mke wangu anashindwa kwenda kupika hapo kwa sababu yako wewe umetuita kikao hapa, kikao chenyewe uongei chochote. Eh?
Sasa mume wangu usiwe mkali.
Sio nisiwe mkali.
Ha, niambie mwanangu tatizo nini?
Mama, nashukuru kwa kunipa nafasi. Na mzee pia nashukuru kwa kuitikia wito. Lakini mimi nimewaita hapa, unaona nakaa kimya, sio kwamba napenda, naumia, lakini sina namna. Ndio maana nimeamua bora niwaite tuongee, maana nyinyi ni wazazi wangu na mmeshanilea sana na mmesababisha mpaka sasa hivi tuzoeane kwa kweli, na nawapenda sana.
Ndio.
Lakini dhumuni la kuwaita hapa sio lengo baya, lakini nilikuwa tu nahitaji kuhama.